Twende.
Asante ndugu wanahabari, habari ya mchana, na niwashukuru kwa kufika kwenu. Kama ambavyo tulikuwa tumewapa taarifa jana kwamba leo tutazungumza na umma wa Wananjombe na Watanzania kuhusiana na suala la kilimo, hasa kuhusiana na pembejeo ya mbolea katika mkoa wetu. Na tulizungumza pia jana kwamba leo tutazungumzia changamoto mbalimbali ambazo wakulima wanakutana nazo, hasa katika kipindi hiki ambacho wamekuwa wakipokea ama kusubiria hizo mbolea za ruzuku ndani ya mkoa wetu. Na sisi tumeona tulizungumzie swala hilo kwa sababu sisi kama Chadema tunaamini kwamba sekta ya kilimo ni sekta muhimu na ni sekta nyeti ambayo taifa inatakiwa isilifanyie mzaha, kwa sababu kwanza ndiko chakula tunakopata. Sasa kama tukikosa chakula, taifa likaingia kwenye janga la njaa, hiyo itakuwa ni changamoto kubwa sana kwa taifa letu. Lakini pia ajira ndo sehemu pekee ambayo Watanzania angalau wanajiwekeza, hususan Wananjombe wanajiwekeza baada ya kuwa na tatizo kubwa sana la ajira. Wengi wamekimbilia shambani kwa maana ya kufanya kilimo. Sasa mwezi wa 8 tulipoambiwa kwamba serikali inakuja na mwongozo, mpango wa kutoa mbolea za ruzuku kwa wananchi, tulifurahia tukiamini kwamba pengine wananchi wetu na wakulima wetu katika mkoa wetu watanufaika kwa kiwango kikubwa na ujio wa huo mpango wa serikali, na kwa sababu mbolea ilikuwa imeshapanda bei sana. Mbolea ilikuwa ikinunuliwa mpaka 131,000 kwa mfuko mmoja wa kupandia, 131,000 kwa mfuko mwingine wa kukuzia. Kwa hiyo bei ilikuwa ni kubwa. Sasa tulipoambiwa kwamba serikali inakuja na mpango ama mkakati wa kuhakikisha kila Mtanzania anapata mbolea wa shilingi 70,000 kwa mfuko mmoja, pamoja na kwamba ilikuwa haitoshi kutokana na kipato kilivyo cha Watanzania wenyewe, lakini tuliona angalau inaweza ikaleta nafuu kwa wananchi, hasa pale ambapo wanakuwa wanahangaikia maisha yao wenyewe na watoto wao. Lakini mwezi wa 8 serikali ilipokuja na huo mpango, kukawa na changamoto mbalimbali kwenye mpango wenyewe na namna ya utekelezaji wake. Na hizo changamoto ziko nyingine ambazo zilichukuliwa hatua na zikaondolewa, lakini ziko sasa ambazo zimetufanya sisi tukae hapa leo. Mpaka sasa hivi bado kuna changamoto kubwa sana kwenye upatikanaji wa hiyo mbolea yenyewe. Kwanza, Watanzania wanapaswa wajue, sijui kwa maeneo mengine, lakini ndani ya mkoa wetu mbolea za ruzuku zinauzwa kwa minada. Kwamba kama mbolea leo itaenda Makete, labda itakwenda kwenye kata ya Matamba, basi siku hiyo gari itakwenda Matamba, itakwenda kuuza mbolea siku hiyo. Kama mwananchi hana fedha ndani ya siku hiyo, ina maana hataweza kupata hiyo mbolea. Na akikosa siku hiyo, anatakiwa kusubiri tena siku nyingine ambayo serikali itapanga kwenda kuipeleka hiyo mbolea yenyewe. Sasa hilo limekuwa ni tatizo kubwa sana kwamba mwananchi anatakiwa muda wote awe na fedha mfukoni, anasubiria utaratibu wa serikali kumletea mbolea. Na maeneo mengine wamelalamika, kwa mfano maeneo kama ya Ludewa, wananchi wanalalamika kwamba wanaambiwa mbolea itakuja kesho, wanajiandaa na kesho mbolea haifiki. Sasa jambo hilo limekuwa linawaumiza sana wananchi, kwa sababu kwanza lazima wajue kwamba sisi sasa hivi Njombe tuko katika msimu wa kupanda. Tangu mwezi wa 9 wananchi wanapanda viazi. Na sasa kama wananchi wameshaanza tayari kupanda, ina maana mwezi wa 9 umeisha, mwezi wa 10 huu unaisha, bado hawajapata mbolea. Wengine mpaka wameenda Wameamua kupanda bila kutumia mbolea. Sasa kama mwananchi anaamua kupanda bila kutumia mbolea kwa sababu tu ya mfumo ambao serikali imeuweka wa utoaji wa mbolea umekuwa si rafiki, nadhani huo msaada ambao wao serikali wanajisemea kwamba wameamua kutoa msaada kwa hao wananchi, nafikiri ni msaada unaowaumiza badala ya kuwasaidia. Na mbolea zimekuwa hazifiki kwa wakati katika haya maeneo, kama ambavyo nilikuwa nasema kwamba zinafanyiwa mnada. Sasa kama hazifiki kwa wakati na zinafanyiwa mnada, imefika hatua wananchi wanaamua kuagiza mbolea maeneo mengine. Kwa mfano kuna wananchi wa Makete, maeneo yale ya Mwambao, ni Mwambao, wale ambao wako karibu na barabara ya kwenda Mbeya, wanalazimika kuagiza mbolea kwenye magari yale ya mizigo yaende yanapakia mbolea Mbeya. Anavyorudi anakuwa ameshampa kitambulisho chake, kopi ya kitambulisho na ile namba yake, anamkabidhi, then anamsaidia kumletea mbolea. Kwa anaona ni bora gharamia alipe hata 20,000 ama shilingi 10,000 kwa mfuko mmoja, usafiri, angalau asipishane na msimu. Kwa hiyo hili suala la mbolea kufikishwa kwa wananchi nje ya wakati ni mbolea ambayo pia haina msaada. Kama unampelekea mkulima mbolea leo ya kupandia wakati alitakiwa kuwa ameshapanda tangu mwezi jana, faida ya hiyo mbolea inakuwa iko wapi? Kwa sababu akichelewa kulima, obvious hawezi kupata mazao ambayo yeye alikuwa amekusudia kupata. Kwa hiyo na kuna hii shida nyingine kwamba na hili nafikiri ni tatizo kubwa serikali imelitengeneza, mfumo wa kutoa mbolea mifuko miwili kwenye kila eka. Wananchi wanasema huwezi kuchukua mifuko zaidi ya miwili kwenye eka moja. Sasa kwa ardhi ya kwetu, sijui ardhi na maeneo mengine, ardhi imechoka. Yaani kwa mtu anayelima viazi, wakulima wa viazi ni mashahidi, anahitaji mifuko kuanzia 5 kwenda juu kwenye eka moja tu. Sasa kama serikali inatoa mifuko miwili, maana yake ni kwamba huyu ambaye mlitaka kumuongezea tija kwenye kilimo wala hamjamuongeza tija yoyote. Kwa sababu mifuko miwili kwenye ardhi iliyochoka ni sawa na kwamba haujaweka kabisa mbolea. Sasa kinachokuja kutokea ni kwamba kwa sababu mfumo huu wa mbolea hizi za ruzuku ndo ambao umetakiwa kutumika na hakuna mbolea nyingine yoyote ambayo inaweza ikapatikana kwa maana ya DAP, urea, KEN pamoja na mbolea zote ambazo zimeingizwa kwenye mfumo wa ruzuku. Huwezi ukaipata kwenye duka lolote mbolea ambayo haiko kwenye huu mfumo wa ruzuku. Sasa mwananchi ana fedha mfukoni, ameambiwa kwenye eka moja utatumia mifuko miwili, lakini yeye anaamini kwamba mimi mifuko miwili haitoshi, nahitaji mifuko ya ziada ili nifanye kilimo cha tija. Serikali imezuia mbolea nyingine yoyote isiuzwe isipokuwa mbolea ya ruzuku. Sasa unajiuliza, mpango wa serikali ni nini? Kwa nini serikali inazuia mbolea hizi nyingine? Kwa nini inazuia mbolea zilizoko kwenye mpango wa ruzuku tu ndo ziuzwe na zile ambazo haziko kwenye mpango wa ruzuku zisiuzwe? Kwa sababu ukweli ni kwamba kama mbolea ya ruzuku inapatikana, mwananchi hana sababu ya kwenda kununua mbolea ya 131,000. Hana hiyo sababu. Kama mbolea ya 70,000 akiingia dukani akiweka kadi yake anaipata, anatakaje kwenda kununua mbolea ya 131,000? Kwa nini serikali izuie mtu kununua mbolea ya 131,000 wakati mbolea ya 70,000 inapatikana? Kwa hiyo ukifikiri sana unaona kwamba ni kuna changa la macho hapa. Serikali nafikiri labda pengine ilikuwa inataka kufanya siasa kidogo, ionekane na yenyewe kwenye kilimo imefanya jambo lolote, lakini kimsingi haiwezi kuwa imefanya jambo lolote wakati wananchi haujawasaidia katika utoshelevu wake, na unazuia wasitumie mbinu nyingine yoyote wakati unafahamu kwamba wasipotumia mbinu nyingine yoyote hakuna chochote ambacho kitakwenda kuzalishwa kwa ufanisi mkubwa zaidi. Kwa hilo ni tatizo kiukweli, limekuwa ni tatizo na wananchi wanalalamika. Wananchi wanaomba hata zile mbolea za 131,000 zirudi Kwa sababu hizo zilizoko kwenye mpango wa ruzuku hazipatikani kwa urahisi, hazipo. Kama zipo zinatolewa kwa mafungu, zinawachelewesha. Sasa serikali hatujajua mpango haswa ni nini, kwa nini wanazuia mbolea ambazo haziko kwenye mpango wa ruzuku zisiweze kutumika, mimi sijui. Lakini kuna mkulima mmoja pia alikuwa ananiambia kwamba kuna mbolea zipo ambazo hazijaingizwa kwenye mfumo wa ruzuku, na hii pia niliipenda iwekwe wazi kwamba mbolea, serikali ziko mbolea ambazo imeruhusu ziingie kwenye mfumo wa ruzuku, kwa maana hiyo DAP, urea pamoja na KEN na hizo nyingine. Lakini ziko mbolea ambazo sasa hivi ukienda dukani kuna mbolea ya Lamila Java na ya Lamila Wina, ziko madukani zinauzwa 128,000, haziko kwenye mpango wowote ule wa ruzuku. Sasa ukijiuliza kwamba kwa nini serikali kuna mbolea imezuiliwa, kwa nini mbolea fulani haijaingizwa kwenye mpango wa ruzuku, kwa nini mbolea zingine zimeingizwa kwenye mpango wa ruzuku, maana yake ni nini hasa? Mnakuwa mnashindwa kupata majibu. Kama kweli lengo lilikuwa ni kuwasaidia Watanzania, mbolea hizo zote zinatumika. Kwa hiyo kimsingi mbolea zote zilipaswa ziwekwe kwenye mfumo wa ruzuku ili mwananchi ajichagulie mbolea ya kutumia. Lakini kwa sasa kwa mwananchi asiyejiweza, serikali imempangia kwamba wewe lazima utatumia DAP, wewe lazima utatumia KEN, wewe lazima utatumia urea, kitu ambacho nafikiri hakiko sahihi, ni kitu ambacho nafikiri hakiko sawa. Lakini kitu kingine ambacho wananchi wamekilalamikia ni kuhusu mbolea zilizofika ni zile mbolea za kilo 50. Lakini hizi kilo 5, kilo 25 hazipo kabisa mtaani. Sasa wako wale wenzetu wanaolima bustani kidogo, wale wanaolima vinyungu, amelima labda robo eka na anahitaji mbolea. Mbolea zilikuwa zinapatikana kilo 5, kilo 25, na hata ukiangalia kwenye mwongozo huo wa mpango wa utekelezaji wa mbolea za upatikanaji wa mbolea za ruzuku, wamesema na wametaja na gharama, kilo 5 zitauzwa kiasi fulani, kilo 25 zitauzwa kiasi fulani, ili kila Mtanzania mwenye uhitaji aweze kupata. Sasa huyu anayehitaji kilo 5 leo anatakiwa aende akanunue kilo 50. Sasa kilo 50 anapeleka wapi? Yaani badala ya kilo 5 unamwambia akanunue kilo 50. Anaweza yeye kuafford kilo 5. Hizo kilo 50 unamuumiza na unamsababisha ashindwe kutumia mbolea kwenye kilimo chake, hata kama ni kilimo kidogo. Na tunao wengi kwenye mkoa wetu sisi wanaofanya hizi biashara ndogo ndogo, kwa maana ya kilimo kidogo nadhani niseme, ni wengi, bustani, amelima nyanya kidogo. Hao watu wameathiriwa sana na huu mpango ambao kimsingi umeangalia tu wale ambao watakuwa wanaweza wakapata mbolea kuanzia kilo 50 na kuendelea, lakini hawa wa chini hawajawafikiria kabisa. Na kitu kingine ambacho wananchi wanalalamika ni kwamba wako ambao walikuwa hawajasajiliwa kabisa. Na kuna maeneo nimeambiwa kwamba serikali ilirudia kusajili. Kwa mfano eneo kama Ngalanga, wananchi walisajiliwa kwa mara ya pili, na ni eneo ambalo nafikiri limepokea mbolea nyingi sana kwenye mkoa wetu wa Njombe. Sasa kama kuna wananchi ambao walikuwa wamejisajili baadaye, wananchi hawa mpaka leo hawajapata namba za kuchukulia mbolea, mpaka leo hawajapata namba. Sasa watalima lini haijulikani, sababu mpaka apate namba ndipo aweze kuingia kwenye foleni ya kupata mbolea. Sasa kama namba mpaka leo hajapewa, tunatarajia nini? Mtu huyu ina maana hatajihusisha na kilimo kwa sasa mpaka namba atakapoipata, kwa sababu hizi mbolea nyingine si tumesema zimekataliwa. Zingekuwa hazijazuiliwa angeenda angenunua mbolea nyingine, lakini mbolea nyingine zote hizi ambazo nimezitaja ambazo zimeingizwa kwenye mfumo wa ruzuku, wameshasema kwamba hazitakiwi kuuzwa nje ya mfumo wa ruzuku. Hawa ambao walikuwa hawajajiandikisha kabisa na waliojiandikisha sasa ambao hawajapata hizo mbolea na wala hawajapewa hizo namba mpaka leo za kuchukulia mbolea, tunawaweka kwenye kundi gani?
Tunawaadhibu kwa sababu walikuwa hawajajiandikisha, ama kuna kitu gani ambacho serikali ina mpango wa kukifanya juu ya hawa watu ambao walikuwa hawajajiandikisha kwa sababu mbalimbali na leo wamelazimika kujiandikisha? Na moja kati ya sababu iliyopelekea wananchi wengi wasijiandikishe, ndugu wanahabari, ilikuwa ni kipindi hiki cha tozo zilivyoongezeka, tozo zilivyokuwa nyingi sana kuanzia mwezi wa 6, wa 7, wa 8 na kuendelea hapa. Serikali imetangaza tozo nyingi sana, na wananchi walikuwa wakiambiwa kwamba unapoenda kujiandikisha unatakiwa utaje na ukubwa wa eneo ulilonalo. Sasa mwananchi ambaye ana eka 10 anafikiria nikienda kuandikisha eka 10 hapa serikali inataka kunipiga tozo. Kwa hiyo mwananchi anaona tu bora niandike eka 2. Anaandika eka 2, anaishia kupata mifuko 4 na habari inakuwa imeishia hapo. Sasa baadaye anapokuja kuona kwamba sasa itakuwaje, mbolea imeanza kuja, eneo kubwa halijalimwa, anaamua tu basi, ambaye alikuwa hajajisajili kabisa anajisajili, ambaye alikuwa ameacha eneo lake lingine anatafuta namna yoyote ile eneo lake lisajiliwe. Lakini tayari unaona kwamba changamoto ya kuipata mbolea yenyewe imeshakuwa ni kubwa sana. Na pia kulikuwa na ishu nyingine ambayo wako wananchi wamelalamika, na hii nimepata taarifa kutoka kwenye kijiji jirani tu hapa, kijiji cha Nundu. Wako wananchi ambao wamepokea message kwenye simu zao za kupokea mbolea ya ruzuku wakati hata hawajaenda na kadi zao wanazo mkononi. Yaani tayari wanaambiwa, anatumiwa message na ushahidi tunao, tunaweza tukawaletea. Ametumiwa message kwamba mbolea tayari umeshapata na mbolea hajapata, na kadi yake ile ya kuchukulia mbolea anayo. Sasa unajiuliza tatizo ni wapi? Kuna mahali panavuja, ni wapi? Hizi namba zimetolewaje? Kwa nini watu wawili wawili namba moja? Serikali kuna mahali inatakiwa ituambie kwamba inakuwaje namba moja mtu hajachukua mbolea na anapata message ya kwamba tayari umeshachukua mbolea. Na mtu huyu sasa ambaye anaambiwa ameshachukua mbolea, atakapotaka kwenda kuchukua mbolea itakuwaje? Pengine serikali inaweza kutusaidia na ikatupa majibu. Na kitu kingine ambacho wananchi wamekilalamikia sana ni pamoja na huo huo mpango ambao nilikuwa nasema kwamba tunaambiwa mwananchi anatakiwa, mkulima anatakiwa ajisajili mifuko miwili kwa eka moja. Sasa nimesema mwanzo kwamba sasa tunapanda viazi. Maeneo mengi kwenye mkoa wetu wa Njombe wanapanda viazi. Na akipanda viazi kama alikuwa na eka 2, kimsingi tayari ameshachukua mifuko 4 kwa wale ambao wameshachukua mifuko tayari, waliochukua mbolea. Sasa mwezi akitoa viazi huu mwezi wa 9, wa 10, 11, 12, wa kwanza, wa pili, tunaingia kwenye kilimo cha mahindi. Wananchi wanatakiwa watoe viazi waingize mahindi. Sasa huyu mtu ameshachukua mifuko yake ya mbolea 4, amepandia viazi. Hii mifuko mingine ya kupandia mahindi anatoa wapi? Serikali imempa mifuko 4. Sasa ukijiuliza sana, unaanza kujiuliza kwamba serikali hizi takwimu ilikuwa inatengeneza wapi? Saa ngapi? Ilifanya tafiti kwa kiasi gani? Je, hizo tafiti ilizofanya ilizitumia? Kwa sababu kuna kila dalili serikali hata vyombo ilivyo navyo vya kukusanya tafiti haivitumii, kwa maana ya kwamba haizitumii taarifa zake sawa sawa. Kwa sababu nakumbuka kwamba mwaka 2019, mwaka 2019, 2020, ofisi ya takwimu ya taifa, National Bureau of Statistics, NBS, walifanya sensa ya kilimo, ufugaji na uvuvi. Na zile takwimu zinaonyesha kabisa kwamba Tanzania kuna kaya milioni 12 na point huko juu. Sasa kati ya kaya milioni 12, kaya milioni 7 laki nane point something huko wanajishughulisha na kilimo.
Sasa kama kaya milioni 7 point, milioni 7,800,000 na laki nane plus zinajishughulisha na kilimo, unafanya hesabu ndogo kabisa ya kawaida, ndogo kabisa ya kawaida. Ukichukua hii bilioni 150, bilioni 150 ambayo serikali imeitenga, ukichukua bilioni 150 ukaigawa kwa hizo kaya milioni 7 na serikali inafanya za nini? Yaani huwa wanafanya hizi tafiti za nini? Sensa, tunafanya sensa ya nini? Nafikiri ni leo serikali iko Dodoma, leo ni tarehe 31, serikali iko Dodoma, inatumia tena mamilioni ya Watanzania, imefunga ofisi, imesafiri, imekwenda Dodoma, inafanya warsha ya kutangaza kwamba Watanzania sasa tumefika labda pengine milioni 70. Leo kuna wananjombe wako huku wanalia hata mbolea hawana. Serikali imewasha magari, watakuwa kwenye misururu wako zaidi ya magari 200, wamefunga ofisi, wamefanya kila kitu, wanalipana posho, wanafanya kila kitu kwenda kutangaza kwamba Watanzania tuko milioni 7. Si mbaya, pengine wao wameona ni jambo linalofaa sana kulifanyia kampeni kwamba tumehesabu tumekuta tuko milioni 70. Lakini msingi wa hoja yangu ni kwamba kama wanakusanya takwimu, kama 2019 2020 walikusanya hizi takwimu, hizi takwimu wamezitumia wapi? Zimesaidia nini? Kwa sababu kimsingi zinatakiwa zisaidie. Yani msingi wa maendeleo ni takwimu. Msingi wa maendeleo wa taifa lolote ni takwimu. Sasa sisi labda tunafanya kwa sababu ni sheria. Ni kama kawaida kwamba kila baada ya muda fulani lazima tufanye sensa, watu wapate ajira, watu wapate posho. Baada ya hapo zile takwimu serikali inaenda inazifungia, haina kazi nazo. Sababu ingekuwa inazifanyia kazi leo wasingetujia na mpango wa ajabu namna hii, kuichangia kila kaya shilingi 19,000, alafu mnasema kwamba tumesaidia mbolea, tumepunguza tatizo la mbolea kwenye jamii. Jamii ipi? Ni jambo ambalo Watanzania tunapaswa kujiuliza sana kwamba hii serikali sijui hata inatufikiriaje. Kwa hiyo mimi wakati nikifanya mahesabu yangu hapa nikagundua yani hiyo bilioni 150 kwa kuitaja pengine serikali ilivutiwa na yale masifuri mengi kule mbele, labda ilivutiwa kwamba kuna sifuri nyingi na Watanzania wakavutiwa na zile sifuri kule mbele, lakini kimsingi bilioni 150, bilioni 150 ukiamua kuileta Njombe ukaiweka kwenye kilimo, yani kwa kimahesabu ambayo nilikuwa nafanya, kwa mfano kwa Watanzania waishio Njombe wanaofanya shughuli ya kilimo wawe 500 tu, serikali inakuwa imemchangia shilingi 300,000 kila mkulima wa Njombe, shilingi 300,000. Yani kwa mfano ile bilioni 150 ingekuja Njombe peke yake ikaenda kwa wakulima 500, kila mkulima alikuwa amechangiwa 300,000 tu ya kuiweka kwenye kilimo. Sasa hii 300,000 kwa hiyo bei yao wanayosema 70,000 ana mifuko minne tu ya mbolea. Kwa hiyo kama ana eka mbili, kwa mahesabu yao ya mifuko miwili miwili, anakuwa tayari ameshatumia ile mifuko yake yote minne, amemaliza na hana namna ya kuendelea kwa Njombe peke yake. Sasa naomba uniambie kitaifa hii bilioni 150 imekuwa na matokeo gani? Yaani imetusaidiaje? Kwa hiyo unakuta kumbe serikali inasema kwamba imeleta mpango mzuri, mpango wa mbolea, mbolea za ruzuku bilioni 150, lakini imetuchangia 19,000 tu kwenye kila kaya. Kitu ambacho kimsingi hatuwezi tukasema kwamba serikali ilikuwa iko serious, inataka kuwasaidia Watanzania zaidi ya kuwafanyia siasa angalau mwaka 2021, 22, 23 usipite bila wao kufanya siasa na kulifanyia siasa eneo nyeti kabisa la kilimo katika nchi yetu. Na Baada ya kupata malalamiko mbalimbali kutoka kwa wakulima, na nafikiri nimeeleza malalamiko mengi sana kutoka kwa wakulima, yako malalamiko pia kwa hao mawakala wenyewe ambao ndo wanafanya kazi ya kusambaza mbolea. Na moja kati ya tatizo kubwa ambalo mawakala wanakumbana nalo ni kwamba kwenye ule mwongozo kuna makampuni 20 ambayo yamesajiliwa kuimport mbolea nchini. Sasa kati ya makampuni 20, ukiwasikiliza mawakala hawa agro dealers kwa mkoa wetu, wanasema ni makampuni mawili tu ambayo angalau yanajitahidi kuendana na ule mfumo ambao ulikuwa umetolewa na TFRA, mamlaka ya udhibiti wa mbolea nchini, kwa sababu walikuwa wamepewa utaratibu kwamba mbolea ili iweze kutoka kwenye kampuni iende kwa agro dealer, kimsingi serikali ilitakiwa iwe imeshalipa tayari fedha kwa makampuni kama ilikuwa imeamua kuwekeza kwenye makampuni, lakini mpaka leo serikali haikuwahi kuilipa ile fedha moja kwa moja kwenye makampuni. Kwa hiyo kilichokuwa kinafanyika ni kwamba mawakala walioko hapa ili aweze kupata mbolea anatakiwa kulipa kesh. Kama ni anataka DAP inauzwa 131,000, anatakiwa kulipa 131,000 alipe kwenye kampuni. Halafu yeye anapokuja kuiuza mbolea hapa kwenye mkoa wetu wa Njombe anaiuza 70,000. Malipo mengine yanayobaki kwa maana ya 61,000 anatakiwa claim sasa, aandike barua maelezo, apeleke kwenye makampuni na makampuni yamsaidie kuidai serikali, halafu ile fedha ndo iweze kumrudia. Na hairudi kwa maana ya kwamba inarudi moja kwa moja, hapana. Utakapokuwa unaagiza mzigo mwingine ndo na yale malipo tena yanakuwa yanalipwa. Kwa hiyo kama ulikuwa umeagiza sasa hivi kwa cash, baadaye utakuwa unalipa nusu, kwa maana ile nusu nyingine inakuwa ilishabaki. Kwa hiyo muda wote wewe unakuwa unalipa cash, alafu unaisubiri serikali sasa ilipe kwa makampuni na makampuni ndo yalete hizo fedha kwa agro dealers, mawakala. Sasa kuna kitambo kidogo hapa mawakala wameanza kulalamika kwamba hata hizo fedha zao zimeanza kucheleweshwa. Yako makampuni mawili ambayo siwezi kuacha kuyataja ambayo angalau yanajitahidi, ni hii kampuni ya Mohammed Enterprises pamoja na OCP. Wanasema ndo makampuni pekee ambayo yamekuwa angalau yanafanya vizuri, angalau yanajitahidi kuendana na kasi yao. Lakini makampuni mengine yote yameigomea serikali, yamesema hatutatoa mbolea mpaka serikali iwe imetulipa. Kwa hiyo kama kuna wakala ambaye hatokani na haya makampuni mawili, kwa maana ya Mohammed Enterprises pamoja na OCP, labda alijisajili kwenye kampuni nyingine, ina maana kama kuna mzigo alishakuwa ameununua kwa kesh, mpaka leo anakuwa hajalipwa pesa yake ambayo ilitakiwa idaiwe kwenye serikali kupitia makampuni ambayo amejisajili. Sasa unaweza ukaona kwamba mawakala wamekuwa wanapata ugumu mkubwa sana kwenye kufanya hii kazi, na itakuwa ni jambo la ajabu sana kama yuko mtu atasimama kuanza kuwatuhumu mawakala. Atakuwa ni mtu wa ajabu sana, kwa sababu nimewapa hesabu hapa za kawaida tu. Kuna namna ambavyo baadhi ya watu ama viongozi wanataka kukwepa lawama kwa kutupia hizo lawama sehemu nyingine, ionekane serikali haihusiki. Mimi nimetoa data hapa kwamba kama serikali imetoa shilingi 19,000 kwenye kaya moja ambayo haitoshi hata kununua kilo 5 tu za mfuko wa mbolea, unafikiri hiyo mbolea inatoka wapi? Yaani inatoka wapi? Yaani mbolea tu haipo. Sasa hii kama mbolea zimegawiwa, kimsingi zinaweza zikawa zimeshaisha, na nimeambiwa sasa hivi kwamba mbolea ya kukuzia haipo kabisa. Watu wameenda wameshushiwa mbolea za kupandia, lakini mbolea za kukuzia hakuna. Mvua inasogea, haijulikani itakuja lini, na wao mawakala wanasema tumeambiwa tusubiri, tutaletewa. Sasa Njombe ukiwaambia wananchi kwamba wasubiri wataletewa mbolea ya kukuzia, wao mbolea wanaitumia muda wote.
Kwa nini mwauzie mbolea kama kwa mafungu mafungu? Yaani why? Yaani kwa nini kwa mafungu mafungu? Kama mliamua kuweka ruzuku, wekeni ruzuku full. Mbolea mkulima anapotaka ana 70,000 anayo, aende dukani, apeleke kadi, achukue mbolea. Lakini leo mkulima anasafiri, anakuja mjini, anataka mbolea, anaambiwa kwamba mbolea ya kukuzia hapa hamna. Niamini mimi, mbolea hakuna ya kukuzia. Hata hiyo ya kupandia, kwa mtu ambaye amefanya utafiti, ukizunguka hapa mjini, ingia kwenye maduka ya mawakala wa mbolea, maduka mengi yako mbao tupu, hakuna mbolea. Wakati wananchi bado wana namba, wananchi wengine hawana namba, bado hawajapata mbolea. Sasa unajiuliza kwamba hii mbolea inakuja lini na ina mpango gani? Yaani lengo kubwa ya hiyo mbolea, yani wamekaa nayo sawa, mbolea ya kukuzia wameamua kukaa nayo, sijui kama wameamua kukaa nayo ama mahesabu yao yale ya uongo yanataka kuthibitika sasa kwamba hayakuwa mahesabu sawa sawa, na pengine ikawa fedha imeshakata hiyo mbolea tusije kuiona. Sasa kama hatutakuja kuiona, si serikali iseme tu kwamba mbolea ya kukuzia haitafika, watu wajue kwamba hatutakuwa na mbolea za kukuzia. Sasa mawakala, nilikuwa nazungumzia hili swala la mawakala ambao wamejisajili kwenye haya makampuni mengine sasa 18 tayari kwao imekuwa ni changamoto kupata mbolea. Lakini jambo lingine, mawakala hawa hawa wako mawakala ambao tena inaweza kuwa ni bahati mbaya. Kuna wakala ambaye nilikuwa nazungumza naye anasema yeye sio mdau wa hiyo kampuni ya OCP ambayo angalau inatoa mbolea, wala sio mdau wa Mohammed Enterprises, na yeye alishapata tayari uwakala, lakini kwenye kampuni nyingine, kampuni ya Premier. Sasa amepata uwakala tayari na ameshasajiliwa na hiyo ndo kampuni ambayo ameamua kufanya nayo kazi. Lakini hiyo kampuni kwa sasa kama nilivyosema mwanzo kwamba yenyewe haitatoa fedha mpaka serikali itakapolipa. Kwa hiyo wewe ukitaka kufanya unajiriski kwamba labda nijaribu, lakini hata ukijaribu ina maana unatakiwa uendelee kusubiri malipo ambayo haujui yatakuja lini. Kitu ambacho mtu anaona ni bora akae, yaani anaendaje kuwekeza sehemu ambayo hajui ni lini atapata. Lakini mbaya zaidi ni kwamba alikuwa na mbolea ambayo ilikuwepo kabla ya ruzuku. Serikali imefanya stock taking. Kama ni mifuko 700, ipo mifuko 700 ambayo serikali imeihesabu na imedai kwamba zinaingizwa kwenye mfumo wa ruzuku, na wakulima wa mawakala hawajakataa, wamekubali hizo mbolea ziingizwe kwenye mfumo wa ruzuku. Lakini mpaka dakika hii ninavyozungumza, hizo mbolea ili uweze kuipata mbolea ya ruzuku, kabla haujamuuzia mkulima lazima iwe na lebo, ina ile QR code ambayo inakuwa imebandikwa kwenye ule mfuko kuonyesha kwamba hii ni mbolea ya ruzuku. Sasa hizi mbolea ambazo zilikuwa ziko madukani ambazo wamefanya stock taking baada ya kuwa wameleta mfumo wakati mbolea tayari zilisha kuwepo, mpaka leo zile mbolea au mawakala hawajawahi kupata QR code ambayo itawasaidia kuuza hizo mbolea. Na wanapiga simu kwenye makampuni kwamba kwa sababu hizo code zinatakiwa zitoke kwenye makampuni. Sasa wanapiga simu kwenye makampuni ambayo walichukua mbolea, makampuni yanawashangaa kwamba wewe biashara tulishafanya mwezi wa 5, leo unaanza kunidai QR code. Ni kitu ambacho hakipo. Kwa hiyo na makampuni nayo hayako tayari kutoa hizo namba. Sasa huyu mtu ambaye ana mbolea mifuko 700 ambayo iko nje ya mfumo wa ruzuku, na yeye amekubali kuiuza ile mbolea kwa mfumo wa ruzuku, lakini anashindwa kuiuza kwa sababu tu zile QR code ambayo inatakiwa iwepo kabla hajauza mbolea hajapata. Mnamwacha katika mazingira gani? Hajala, hajalipa TRA, hajalipa ada za watoto, hajafanya kitu chochote, maisha yake yako kwenye hilo duka. Mmezuia Pesa yake ikae, hamjui pesa imetoka wapi. Watu wamechukua fedha bank, wamechukua fedha maeneo mbalimbali. Mtu anaona nikiweka pesa yangu kwenye mbolea nitajikwamua, ndo biashara aliyoichagua. Mmemfungia mifuko 700, mmesema usijaribu kuuza na ukithubutu tutakuchukulia hatua. Unamchukulia hatua mtu ambaye haujamtengenezea mazingira ya kuiuza hiyo mbolea. Mnataka akawe mwizi, akaibe? Mnataka afanye kitu gani? Yaani kuna vitu serikali inafanya ukijifikiria unajiuliza, unasema hivi hawa watu wametoka huku tulikotoka sisi au wenzetu? Kuna mbingu nyingine ambayo wanaishi ambayo haina mahusiano kabisa na Watanzania hawa waliopo. Ni vitu ambavyo kiukweli vinasikitisha, na kama serikali haitaamua kuchukua hatua itakuwa imedhamiria kuwaumiza Watanzania hawa sana sana sana. Ni kitu kibaya, ni kitu ambacho hakikubaliki, ni kitu ambacho kinarudisha maendeleo ya Watanzania nyuma, hususan wa mkoa wetu wa Njombe. Ni lazima serikali ione sababu ya kufanya mazingira rafiki kwa hawa mawakala ambao leo unawaambia wanaiba mbolea, ambao baadaye utasema wananchi wameuziana mbolea. Katika mazingira ya kawaida ni vitu ambavyo huwezi kuvikwepa kwa sababu mianya umetengeneza mwenyewe. Unaenda unauza mbolea kwa mnada Ludewa, mtu hana hela lakini ana ile kadi. Anachokifanya, anatafuta mtu ambaye anajua kabisa huyo ana hela na atanunua, na yeye uwezo wa kununua hana, anaenda anampa vile vikadi vyake, anampa na kopi ya kitambulisho, anaambia bwana wewe kachukue mbolea. Au anajitokeza mwenyewe, anachukua fedha kwa tajiri huko, anaenda anachukua mbolea, akichukua ile mbolea anairudisha kule, yeye anachukua 10,000 10,000, 20,000 20, anarudi nyumbani. Sasa haya mazingira huwezi ukasema mwananchi huyo anahitaji adhabu. Unamwadhibu kwa lipi? Hujatekeleza wajibu. Serikali inataka kuadhibu watu wakati yenyewe haikutekeleza wajibu wake sawa sawa. Sasa unaadhibuje watu wakati wewe mwenyewe umemfanya huyu wakala aone hii mbolea ni dili? Unasema wakala anaiba mbolea. Serikali ya Mama Samia imejitolea kuwasaidia Watanzania, mawakala wanaiba mbolea. Wakala ambaye anaiba mbolea, eti mbolea inauzwa 70,000. Afu Mtanzania mwana Njombe asiye na akili anaacha mbolea ya 70,000 anaenda kununua mbolea 130,000. Ulisikia wapi? Hayo mambo uliyasikia wapi? Kwa hiyo ni vitu ambavyo serikali inatafuta wa kumwangushia jumba, lakini kimsingi mharibifu kwenye jambo hili ni serikali, si wakala. Wa kulaumiwa hapa, wala huwezi ukawalaumu maafisa ugani, huwezi ukawalaumu watendaji wa vijiji, huwezi ukawalaumu yani kimsingi hata hawa wanaopokea maelekezo. Kwa mfano, huwezi ukasema kwamba eti unamlaumu leo mkuu wa mkoa hajaleta mbolea. Hey, mkuu wa mkoa anahusikaje kwenye kuleta mbolea? Serikali ilipaswa yenyewe, viongozi wa serikali wasimamie zoezi la uletaji wa mbolea ambalo kimsingi hawawezi kulisimamia kwa sababu mahitaji ni makubwa kuliko bajeti ambayo waliipiga wao. Na haya makampuni nimeambiwa kwamba wameitwa kwenye kikao Dodoma. Serikali mwaka huu imetenga bilioni 150 na inasemekana hazijatoka zote hizo pesa. Na hili ndo tatizo lingine ambalo makampuni yameigomea serikali. Yaani kwamba kwa nini makampuni yameigomea serikali? Wakati wa Kikwete serikali ilitangaza kutoa bilioni 78 kwa makampuni yaweze kusambaza mbolea. Ilikuwa ni mbolea ya ruzuku wakati ule wakati wa Kikwete. Lakini fedha serikalini iliyotoka kutoka bilioni 78, serikali ilitoa milioni 10 tu, bilioni 10. Bilioni 10 kutoka bilioni 78. Lingine lote likabaki kama deni. Kwa hiyo leo wanapowaambia mawakala waingie kwenye huo mfumo tena, waikopeshe serikali wakati kuna madeni yako nyuma, makampuni yanaona hii biashara ya wapi? Kwa sababu makampuni mengi yalikufa baada ya zile fedha kutokuja. Kwa hiyo serikali haijawahi kuwa serious, yani haijawahi kuwa serious na kilimo. Hata wakati wa Magufuli Wakati wa Magufuli sawa, hatukuwa na mbolea za ruzuku, lakini kwenye serikali ya Magufuli kwenye bajeti ambayo ilienda kwenye kilimo walikuwa wamepitisha makadirio ya zaidi ya bilioni 100, alafu zilizopelekwa kwenye kilimo zikawa bilioni 3 point something kutoka bilioni 100. Asa unajiuliza, unasema hii serikali kwani Mtanzania inamuonaje? Yaani ikimtazama Mtanzania inamuonaje? Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba kwa maneno ya mwisho naweza kuishauri tu serikali. Kitu cha kwanza, ikubali kwamba zoezi hili limeshindikana. Waache kona chenga kutafuta watu wananchi wanauziana mbolea, watoke huko, wamefeli, waseme tumefeli, tuanze upya. Na kwa kuanza upya, serikali inatakiwa irudi ikubali mbolea zote ziuzwe, zilizo kwenye mfumo wa ruzuku na ambazo haziko kwenye mfumo wa ruzuku, zote ziuzwe. Mtanzania ajichagulie, Mwananjombe achague kwamba ama nikanunue mbolea ya ruzuku ya 70,000 ama niende kwenye duka ambalo halina mbolea ya ruzuku nikanunue kwa 131,000. Shida iko wapi? Ikubali mbolea zote ziingie sokoni ziuzwe, ili wananchi wasipishane na misimu ya kilimo. Sisi hapa kwetu Njombe hatuna kitu kingine cha kufanya zaidi ya kilimo, ndugu zangu. Kwa serikali hiki inachofanya ni jitihada za makusudi kabisa za kutuumiza, kwa sababu hatuna biashara nyingine ya kufanya zaidi ya kilimo ambacho tumewekeza maisha yetu huko, watoto wetu tumewekeza maisha yao huko. Ndo sehemu pekee ambayo sisi tutajiajiri, ndo sehemu pekee ambayo sisi tutapata chakula. Kwa hiyo serikali iruhusu hizi mbolea zingine ziweze kutumika angalau kuepusha pengine na baa la njaa ambalo kimsingi kama serikali inadhani ni mzaha linaweza likaikumba Tanzania. Na pia ningeweza kusema kuishauri pia serikali kitu kingine kwamba kwa sababu imeshindwa, kimsingi imeshindwa ili zoezi. Sasa kama imeshindwa na ilijua itakuwa na bilioni 150 tu ambayo ingeweza kuzisaidia kaya ambazo Tanzania pengine zisingezidi milioni 3. Yaani unaweza ukakuta pengine sidhani kama inafika milioni 3, ni kama kaya milioni 1 ama milioni 2 hapa katikati. Kama ilijua hivyo, ingesema kwamba huu mpango ni mpango kwa ajili ya kaya masikini, ili ijulikane, matajiri wakanunue mbolea ambazo hazina ruzuku, kaya masikini zinajulikana. Kwa hiyo mbolea hizi kwa sababu ni chache, basi ziwalenge masikini wasiojiweza. Wengine ambao wana uwezo kidogo, mbolea zisizo na ruzuku zije waendelee. Kwa sababu unaposema umeruhusu kuanzia eka 1 mpaka eka 100, yani mtu achukue mbolea mifuko 200 wakati wewe umemchangia shilingi 19,000, kimsingi anayeumia ni maskini wa mwisho, wala sio tajiri. Sababu matajiri wanapata mbolea, pesa ipo muda wote, anawaambia kwamba mimi nina eka 100 nataka mifuko 200, analipa cash mifuko 200, anachukua mbolea. Sasa mtu aliyechukua mifuko 200, serikali imemchangia shilingi 19,000 tu. Mifuko 200 inagharimu shilingi ngapi? Hawa wengine mbolea watapata wapi? Yaani wajitokeze matajiri 100,000 ama wajitokeze matajiri milioni 1 wachukue mbolea mifuko ya ekari 100 100. Hawa maskini wengine mbolea wataitoa wapi? Kwa hiyo serikali itoke hadharani, pengine ituambie kwamba mpango huu jamani, tunaomba uwe kwa ajili ya kaya maskini, ili wanaojiweza waendelee na utaratibu mwingine mpaka hapo serikali itakapoweka mambo yake sawa sawa. Lakini jambo la mwisho ni kwamba tatizo kubwa ambalo tunaliona na ni tatizo ambalo limejitokeza pia hata kwenye mafuta. Serikali inasema imeweka ruzuku kwenye mafuta, lakini bado ukienda bandarini bado unakuta kwenye mafuta hayo hayo ambayo serikali inasema imeweka ruzuku, Ina matozo kibao. Sasa unasema hata hii mbolea kama serikali inaona kwamba haiwezi kuweka ruzuku, sifungue mipaka watu waingize mbolea. TFRA kazi yao kwa kushirikiana na Wizara ya Kilimo pamoja na mamlaka zingine wadhibiti kwenye mipaka mbolea zinazoingia ziwe za viwango vile ambavyo vinatakiwa katika nchi yetu. Kama kuna wananjombe wanataka kuagiza mbolea waagize, lakini zile tozo ambazo hazina msingi ziondolewe, kodi zile ambazo ni kubwa mno ziondolewe. Kama wanabakiza, kwa sababu kimsingi kama wananchi watalima kwa raha, mazao yakipatikana, serikali ina namna nyingi ya kujipatia kodi. Yaani kwa nini serikali inataka kodi leo leo leo? Yaani serikali haifikiri kufanya uwekezaji kwamba leo mbolea kwa sababu ni changamoto, itakapokuwa inaingia nchini, labda tuache tu zile shipping cost, gharama za usafiri, lakini hizi gharama zingine zote tuziondoe. Mbolea ifike hapo, wananchi wanunue mbolea hata kwa 30,000, 20,000 mfuko. Wakilima wengi, kilimo kitakuwa cha tija, mazao yatapatikana mengi. Yakipatikana mengi, serikali si ndio itapata kodi? Kwa nini nataka kodi leo? Yaani leo leo leo, haina siku nyingine ya kudai kodi, ni leo tu. Kwa mimi nadhani ningeishauri serikali ifikirie namna nyingine, hasa katika kipindi hiki ambacho makampuni kimsingi yamegoma kufanya kazi na serikali, yani yameweka mgomo baridi wa kufanya kazi na serikali. Ndo kipindi ambacho serikali ilitakiwa ikae ifanye tafakari upya, ije na namna nyingine mbadala ambayo mimi nafikiri haitaiumiza hata serikali yenyewe. Waondoe matozo na makodi ya ajabu ajabu bandarini, mbolea ingie, wafanye biashara wazilete nchini, ziangaliwe viwango kama vinafaa, na kama ni viwango ambavyo vinahitajika, basi mbolea ije isambae, wananchi walime. Zaidi ya hapo, serikali itakuwa imeamua, kama haitasikiliza, itakuwa imeamua kuendelea kufanyia maigizo maisha ya Watanzania, na kwa sababu Watanzania hawa ni wale ambao yupo anaumia lakini anaogopa kabisa kujitokeza kama anaumia, mpaka anakufa bado hataki kujitokeza kama mwenzenu huku nakufa. Ndo maana unakuta watawala wanatuchezea wanavyotaka. Yaani serikali inaamua tu kwamba leo tutafanya hiki, kesho tutafanya kile. Yaani wanajua kwamba Watanzania wenyewe sio watu wa maamuzi. Lakini sasa wasituumize kwenye maeneo muhimu kama haya. Haya maeneo hayata wagharimu wakulima peke yake, linaligharimu taifa kwa ujumla. Baa la njaa linakuja Tanzania. Hata serikali ikitoka ikaja kutudanganya hapa kwamba mpango umetekelezeka, lazima tuwaulize umetekelezeka kwa yani ilikuwaje kwaje, kwa hesabu zipi? Yaani kwa hesabu zipi huo mpango umetekelezeka kwa bilioni 150? So mimi ni washukuru kwa kuja kwenu, lakini ninaomba muweze kupush jambo hili na tusaidiane kimsingi kuwasemea Watanzania ambao wengi wako kwenye kifungo cha fikra, wana hofu wakidhani kwamba nchi hii ni mali ya watawala na hawaoni kwamba wao ni sehemu ya maamuzi yoyote katika jamii yao. Tuwasaidie. Hali huko vijijini ni mbaya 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 sana. Ninawashukuru sana.